Hii ni VOT Media tukiripoti moja kwa moja kutoka Luchelele katika eneo la Bwana Niko ambalo limeripotiwa kuungua moto kutokana na watu ambao walikuwa wanagonga mawe kuwasha moto ili jiwe lipasuke, hali iliyopelekea moto huo kuvuka katika takataka hizo na kuelekea sehemu nyingine. Jeshi la Zimamoto limefika katika eneo hili na sisi VOT moja kwa moja tumefika hapa kukuletea kile ambacho kinajiri. Asante sana, naitwa Mohamed bin Yusuf, nyuma ya kamera yuko Allen Sniper. Twende tukasikilize mashuhuda wa tukio hili moja kwa moja kutoka hapa Luchelele katika eneo la Bwana Niko.
Mimi naitwa Niko Kwihela. Mimi ni mmiliki wa hili eneo la hapa katika mlima huu wa Shadi. Kwenye mlima wangu huu nimejitahidi kuuboresha, nimepanda miti zaidi ya 1500. Lakini hata mimi mwenyewe sikuwa na taarifa yoyote. Kijana wangu ambaye anayelinda hapa anaitwa Jacobo. Yule kijana Jacobo ndo akanipigia simu akasema, mzee, mlima wako kule wamechoma moto, kuna watu wanapasua mawe. Kwa hiyo wanaopasua mawe wamesababisha moto umewaka. Basi ikabidi nikimbie tu, na baada ya hapo ikabidi nianze kupiga simu polisi katika swala la kizima moto. Kwa hiyo hao kizima moto na wenyewe wakanipa ushirikiano. Sasa hiyo wakaanza safari ya kuja huku. Bahati nzuri kijana wangu Jacobo, wale wananchi wakawa wanamsaidia kuzimazima ule moto kwenye ule mlima. Kwa hiyo fire wakawa wamekuja na wananchi wakawa wakuwepo, kwa hiyo moto ukawa umezima. Yeah.
Na hawa ambao wanagonga mawe unawafahamu?
Hawa siwafahamu, wanadai kwamba wamepewa na mwajiri wao ambao na wenyewe wanajenga, kwa sababu ni wako jirani ya eneo langu la mlima, kwa pembeni kwa chini hapo. Ndio.
Sawa sawa, kwa haraka haraka, kuna hasara yoyote ambayo imejitokeza?
Ya, hasara imejitokeza kwa sababu miti yangu imeungua yote, ambayo baadhi ya miti imeungua zaidi ya kama 500 hivi. Ndio.
Na hii miti ilikuwa maalum kwa ajili ya mbao ama ni miti ya aina gani?
Ni miti ya mbao na mingine miti ya kivuli, kwa sababu kuna miti ya asili na miti ya mbao. Miseplus.
Sasa baada ya kufika umezungumza nao nini wale ambao walikuwa wanapasua mawe? Kitu gani umewambia?
Nimewambia kwa sababu wawe makini sasa. Wawe makini wanapochoma moto au wanapopasua mawe yao, wahakikishe wawe wapo. Endapo kama watakuwa wametoka, basi wahakikishe wameshauzima, kwa sababu ni karibu na miti na majani ambayo yameshakauka. Yeah.
Nini utahitaji sasa kifanyike baada ya hasara hiyo kuonekana?
Yeah, actually ni kwamba sina namna tofauti na kuwasamehe kwa kweli, kwa sababu hata nikisema kwamba niwaweke ndani au wanilipe ili wafanye kucompensate na mimi, naona itakuwa ni hawana uwezo kuweza kunilipa. Yeah.
Na hiki ni kiwanja cha kuja kukiendeleza baadaye ama unakuja kukiuza ama malengo yako ni yapi katika kiwanja hiki?
Kiwanja hiki siwezi kukiuza. Kiwanja hiki kwa sababu nategemea kujenga hoteli. Yeah, sababu eneo lina uwezo wa kufanya namna hiyo. Kama ingekuwa bahati tungefika kule ambapo nimeshaendeleza, ningeweza kuona barabara ambayo nimelipasua ambayo limeingia mpaka ndani kabisa ya huu mlima juu. Ya, kwa hiyo nimewekeza zaidi pesa nyingi sana, kwa hiyo siwezi kuuza.
Mtazamaji, tuko na vijana ambao walikuwa wanafanya shughuli zao hapa mpaka moto unatokea. Wao ni mashuhuda moja kwa moja kwa sababu wameshuhudia kuanzia mwanzo kile ambacho kimetokea mpaka kumpigia simu mmiliki na kuja kuhakikisha moto huu unazima kwa kushirikiana na jeshi la zimamoto. Habari yako?
Salama.
Unaitwa nani?
Naitwa Jumanne.
Jumanne, uko poa kabisa?
Niko njema.
Unaweza ukatusimulia kidogo kilichotokea mpaka moto ukawaka?
Sababu ya moto huu tulienda kula sisi, mwenzangu akaacha kamoto kidogo hapo. Sasa kakapenya kwa wastani kuja kwenye majani, ndio tukaambiwa kwamba moto mlima umewaka, tukakimbia kuja kuuzima, hatukufanikisha. Hatimaye ukapunguza nguvu, tukaanza kuzima.
Baada ya hapo nini kilifuata?
Tulizima sisi wenyewe watu watatu, Jacobo pamoja na mwenzangu huyo.
Kwa hiyo zimamoto walipofika walikuta tayari moto umezimwa.
Washakuta walishazima.
Kikubwa ni kwamba mliacha moto mkaenda kula.
Moto tuliacha kamoto kidogo tu kalikuwa kanaishiria. Lakini kalikuwa moto kanaishiria kwa sababu kulikuwa na upepo toka kapenya.
Sawa sawa. Habari yako?
Salama.
Inadaiwa bwana wewe ndio uliacha moto unawaka. Unaitwa nani kwanza?
Hussein.
Hussein, ilikuwaje mpaka moto unawaka? Wewe uliacha achaje? Mazingira yalikuwaje? Hamku acha nafasi ambapo moto usiende kwenye takataka?
Yaani si niliweka moto kidogo nikaenda kula hapo chini hapo. Kuja kuangalia hivi tunaambia moto unawaka. Tukaamua kukimbia kuja kuzima ukatushinda. Tukatulia tena ukapungua tu ndo tukaenda tuanze kuzima.
Kwa hiyo ni kamoto kadogo tu kalibaki.
Kadogo tu.
Msifanye shughuli za kibinadamu kama hizi za kuchoma mawe na kuvunja kabla ya kufanya usafi, sawa? Safisha eneo lote ili libaki jeupe ndio ufanye shughuli zako, lakini usiende mbali na ulipowasha nini moto. Lazima uwe eneo la tukio hapa kuhakikisha kwamba moto ukitaka kuhama kwenda sehemu nyingine ufanyeje? Unaudhibiti. Sawa jamani?
Tumechukua hizo jitihada zote lakini moto umewaka. Hatua gani tunatakiwa tuchukue?
Hatua ya kuchukua kwanza ni kupiga simu Jeshi la Zimamoto na Uokoaji, lakini pia kuendelea kujaribu kuudhibiti usilete madhara makubwa sana. Namba ya dharura Jeshi la Zimamoto na Uokoaji ni 114 114. Sawa, masaa 24 simu inapokelewa, ni bure kupiga namba hiyo.
VOT Media, tumechangamka.